Aliyewahi kuwa mchezaji wa Simba Sport Club na huyo basi mwingine bali ni Israel Patrick Mwenda. Rasmi hivi leo tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka 2024 amejiunga na klabu ya Yanga Sport Club kwa ajili ya mkataba mpya kuitumikia kuanzia dirisha dogo la usajili ambalo litafunguliwa rasmi tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka 2024. Ikumbuke kwamba katika msimu mpya mwaka 2024 mwaka 2025 katika dirisha kubwa la usajili mchezaji Israel Patrick Mwenda dakika za mwishoni kabisa aliachwa na wekundu wa Msimbazi ambapo alijiunga na Singida Black Stars ya hapa hapa nchini Tanzania. Lakini alionekana kama vile ana nafasi kubwa sana katika kikosi cha Singida Black Stars, lakini alikuwa anafanya vizuri zaidi katika timu ya Singida Black Stars. Hivyo basi, kwa sababu ya majeraha ya wachezaji kama vile Chadrack Isiaka Boka Boka pamoja na Nickson Kibabage kutokuwa na performance nzuri katika klabu ya Yanga Sport Club, pamoja vile vile na wachezaji kama vile Attohoula Yao Kouassi kutokuwa na performance nzuri zaidi katika mechi mbalimbali, klabu na uongozi wa timu ya Yanga Sport Club wameona ni bora zaidi kumleta Israel Patrick Mwenda ambaye ana uwezo kucheza kulia na kushoto, nikimaanisha kama fullback ya kulia na fullback ya kushoto katika mechi mbalimbali katika timu ya Yanga Sport Club. Je, kama mdau uko na maoni gani kuhusiana na ujio wa Israel Patrick Mwenda ndani ya Yanga Sport Club? Unaweza kwa comment, kwa subscribe, kwa like na kushare. Je, ni suluhisho mbadala la Nickson Kibabage, Chadrack Isiaka Boka Boka na Attohoula Yao Kouassi katika dirisha dogo la usajili? Unaweza kwa comment, kwa subscribe, ukalike na kushare.